Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ijumaa njema, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, mpenzi mtazamaji, karibu sana Agosti 15. Hivi sasa ni saa 1 bado dakika 10 saa za Afrika ya Mashariki, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba umeamka vyema sawia nami hapa ndani ya studio. Na kumbuka mpenzi mtazamaji, Chan iko KBC, Chan iko home. Kila siku ya Ijumaa, mpenzi mtazamaji, tunakiwakisha ndani ya Kudzacha. Hapa ndipo pale ambapo mpenzi mtazamaji tunakuchangamsha, tunakuburudisha na vile vile pia tunakufunza mengi zaidi. Ni kipindi cha aina yake kanda ya Afrika ya Mashariki. Kwani admin mwenyewe anasemaje? Kwani admin mwenyewe anasemaje? Admin Evans unasemaje? Kuna admin wa KBC hapa. Nasikia wanawake hawalali wanatafuta admin wa KBC, admin watafutu admin. Bora tu usitafutwe tuna Madam Boss. Ni mengi mpenzi mtazamaji tumekuandalia asubuhi ya leo ndani ya Kudzacha, ikiwa ni mambo bayana na vile vile pia tumekuandalia mpenzi mtazamaji mduara Bima Liwanza, na tuna wageni mbalimbali hapa ndani ya studio tutakuwa tunazungumza nao. Kumbuka mpenzi mtazamaji, Jumapili hii katika uwanja wa Kasarani, Harambee Stars ya Kenya itashuka uwanjani dhidi ya Chipolopolo ya Zambia. Kwa sasa Zambia ni kama safari yake washamaliza, wanangoja tu mechi ya Harambee Stars wafunganye virago waende zao. Na jana nilikuwa katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani, mechi ya Kongo na Angola ilikuwa tamu sana. Angola jana walipigwa bao 2-0 na Jamhuri ya Kongo, na jana mashabiki wa Kongo walikuwa wengi sana katika uwanja wa Kasarani. So nilikuwa najiuliza hawa kutoka Kongo mpaka hapa itakuwa ni mbali sana, lakini kwa vile Tanzania ati wametoka Mirema. Tanzania na Kongo ni karibu, na Tanzania kuna raia wengi sana wa Kongo, nikajua pengine labda wametoka pale, lakini ilikuwa mechi nzuri sana ya kusisimua. Na vile vile pia awali nilikuwa katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo, kulikuwa na mechi kati ya Zambia na Morocco, vile vile pia ilikuwa mechi ya kusisimua. Katika mechi zote hizi, waziri wa michezo Salim Mvurya, rais wa shirikisho la soka nchini Hussein Mohamed na katibu ama mwenyekiti wa kamati ya andalizi ya CHAN Nicholas Musonye walikuwepo katika viwanja vyote, na kwa kweli nipongeze sana mashabiki wa Kenya. Mimi naweza sema kwamba Afrika Mashariki na Kati, karibu mataifa 10, hakuna taifa ambalo lina ushabiki wa kisawasawa wa soka kama Kenya. Kenya timu yao yacheza watajaa, haichezi watajaa. Kwa kweli jana walijaa. Lakini kwa sasa mpenzi mtazamaji, kabla ya kuingia kwenye mahojiano yetu na mgeni wangu hapa ndani ya studio, sijui mwelekezi kama utaniruhusu kwa dakika moja tu kabla sijaangalia taarifa mbili magazetini, nipige story kidogo na mgeni wangu na mambo ya CHAN. Mwelekezi utaniruhusu? Mwelekezi nafikiri yuko Mirema, akirudi hapa BH tutaendelea mpenzi mtazamaji, lakini kwa haraka haraka upesi tu tuangalie baadhi ya taarifa ambazo zimekolezwa wino mweusi kwenye magazeti ya humu nchini. Mpenzi mtazamaji, ukurasa wa kwanza kabisa, hayo ni magari yaliyo na bendera, ni magari ambayo yanatumia mafuta, si mchezo, magari ya magavana yakiwa yamepangwa katika kongamano la magavana ambalo linatarajiwa kumalizika hii leo katika kaunti ya Homa Bay, ambapo Rais William Ruto alifungua kongamano hili, na jana Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa pale vile vile pia kuweza kuendeleza mchakato mzima wa maswala ya ugatuzi, mpenzi mtazamaji. Vile vile pia katika swala jingine ambalo limeweza kuangaziwa kwenye magazeti ya humu nchini, gazeti la Daily Nation. Ukurasa wa kwanza umeona hapa kumeandikwa rais anawatumbua majipu wabunge wafisadi, lakini wabunge hawa hawa nao katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, ukurasa wa 4, vile vile pia wamemjibu rais wakimwambia awataje wale ambao anawashuku ni wafisadi. Mpenzi mtazamaji, wabunge kwanza wamekaa na madai ya Rais Daktari William Ruto kwamba wanahusika katika hongo, na vile vile pia akasema kama kuna ushahidi basi maseneta na wabunge wamemtaka rais ataje wale wabunge ambao wanachukua hongo. Mtazamaji, vile vile pia kuna taarifa kwenye gazeti hili la Daily Nation ukurasa wa 3 ambayo imenishika kidogo. Ni hii hapa taarifa ya huyu bwana ambaye alipigwa risasi. Yuko wapi bwana mwenyewe? Huyu hapa alipigwa risasi wakati wa maandamano ya Gen Z. Sasa baada ya siku 400 hatimaye risasi ambayo ilikuwa imekita katika mguu wake imetolewa. Anasema kwamba risasi hii Ilikuwa inampa dhiki sana, lakini kwa vile sasa imeshatolewa kidogo anapata afueni. Ehe. Doti hapa ameniambia nikiingia nisikose kuzungumza na mashabiki. Ni hii taarifa hapa, mpenzi mtazamaji, ambapo kuna kampeni kubwa sana imeanzishwa ya mashabiki wa Kenya humu nchini angalau kutozua vurumai na kuzua ghasia katika mechi za Harambee Stars, kwa sababu bado hadi kufikia sasa shirikisho la soka barani Afrika CAF linaendelea kuipiga faini kubwa sana shirikisho la soka humu nchini FKF kutokana na nini yale ambayo yanafanywa na mashabiki humu nchini. Sasa kumewekwa hizi sehemu za mashabiki almaarufu fan zones. Okay, kidogo naweza sema kwamba zimechelewa kwa sababu ukiangalia mafanikio ya Ivory Coast walipoandaa kombe la Afrika ni kwamba waliseti hizi fan zones mapema zaidi, ndio kuchelea mashabiki kuweza kufika uwanjani kwa wingi. Na siku zote ukiona kuna hafla inaandaliwa katika taifa, basi wale wenyeji sana sana ndo wanakuanga watundu, wanakuanga hawasikii sana, sasa mpaka wathibitiwe. Na jana niliona baadhi ya runinga zimetundikwa katika sehemu mbalimbali hapa jijini Nairobi, na niliona mashabiki wametulia wanafuatilia mechi kati ya Morocco na Zambia na ile ya DRC na Angola. Ni matumaini yetu mtazamaji kwamba Jumapili tutaweza kubehave. Watu wa Nairobi wanaambia behave. Tusichome jamaa. Harambee Stars ni yetu, CHAN ni yetu, na CAF wanatuangalia na macho. Ikiwa tutakwenda hivi hivi, basi huenda tukawa matatani katika siku za usoni. Vile vile pia taarifa nyingine ambayo imeweza kuangaziwa hapa katika gazeti la The Star, mpenzi msikilizaji, ni ziara ya Rais Daktari William Ruto kule Homa Bay, ambapo rais alipata zawadi mbalimbali ikiwemo jogoo. Nasema kama kwamba rais alikwenda kule na akafanya mambo kuwa mambo. Mwisho kabisa, kabla kuanza mahojiano yetu na mgeni wangu hapa ndani ya studio, CHAN ikiendelea, EPL inaanza rasmi leo saa 4 usiku kati ya Liverpool na Bournemouth. Jumapili, Harambee Stars wakizipiga na Zambia, Manchester United watakuwa wanaulizana maswali na Arsenal. Je, kutakuwaje? Na mwelekezo wangu natumai kwamba mambo shwari sasa, naweza zungumza na bila shaka dakika 3 kabla tuweze kuanza taarifa yetu. Karibu sana Maluda ndani ya studio.
Shukran, shukran.
Bana we, kabla hatujaanza mahojiano yetu asubuhi ya leo, unasemaje kuhusiana na CHAN Harambee Stars kidogo tu?
Naam. Kuhusu CHAN hii tumeenda nayo. Si tafadhali.
Ehe. Unasema Harambee Stars wanachukua CHAN na si tafadhali.
Milioni 600 tumeenda nayo.
Ehe. By the way, unaonaje CHAN kuletwa Kenya, kuna msisimko gani?
Kwanza imekuja wakati mzuri, wakati serikali ambayo iko kwenye mamlaka inatilia mkazo kwenye talanta.
Naam.
So imefanya kidogo kipaji cha mpira kimeweza kuinuka ndani ya Kenya.
Ndio.
Na vile kwanza tutaletewa African Cup of Nations tena 2027, basi Kenya tuko mbele.
Alright.
Naona kwamba talanta itainuka na tutaona Wakenya wengi ndani ya EPL.
Bila shaka.
Haswa Arsenali.
Aha. Bila shaka mtazamaji, na vile vile pia Bwana Maluda, una wito gani labda kwa mashabiki wa Kenya ambao CAF imetupiga fine mbalimbali kuhusiana na matukio ambayo yametokea, sijui unawaambia nini?
Naam.
Kwa sababu football is a beautiful game, si mambo na hooliganism.
Nidhamu. Hiyo ndio kitu ambayo kama mashabiki tunafaa tuzingatie. Nidhamu. Yeah.
Bila shaka mtazamaji, unaendelea kutizama runinga ya KBC Channel 1, ikiwa ni dakika 2 tu zimeweza kusalia kuweza kutimia saa 1 juu ya alama. Tunachukua mapumziko makuu kidogo tu. Ni kama Fadhili umenisoma kwa sababu nilikuwa nataka hii simu nimpasie Owen, kuna achukue simu. Sasa nashindwa nitaanza vipi? Naona senior hapa angalii, naona Doti aniangalii. Mtazamaji, mapumziko mafupi, alafu tutakaporudi ndani ya studio ninaye mgeni ndugu Maluda Eliab Ofiro ambaye ni mwenyekiti wa UDA kule maeneo ya Shanzu, kaunti ya Mombasa. Tunataka kuzungumza mambo ya vijana. Kumbuka wiki iliyopita kulikuwa na wiki ya vijana kote ulimwenguni, na leo tunataka kuzungumza mambo ya vijana na siasa kidogo. Mpenzi mtazamaji, usiende mbali.